Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea na Kiswahili karatasi ya tatu, riwaya ya Nguu za Jadi. Swali la nne, lazima amejiunga na kundi la marafiki wenye pesa wanaojaribu kumpotosha. Eleza muktadha wa dondoo hili. Huu ni uzungumzi nafsia wa Mangwasha. Ukiandika uzungumzi nafsia unapewa alama moja, Mangwasha ni alama moja. Mangwasha anarejelea mabadiliko ya Mrima ya kunywa pombe. Hii ni baada ya Mangwasha kukata kauli kuchunguza sababu za Mrima kuanza kunywa pombe. Mangwasha yupo nyumbani. Kwa hivyo unasema nani anazungumza, anamwambia nani, mahali na kichocheo cha kauli. Kwa hivyo tumesema ni uzungumzi nafsia wa Mangwasha kwa sababu anajizungumzia yeye mwenyewe. Ndio maana pale kuna alama mbili. Kisha mahali ni wapi? Nyumbani. Kichocheo cha kauli ni baada ya Mangwasha kukata kauli kuchunguza sababu ya Mrima kuanza kunywa pombe. Na ni muhimu useme kuwa alikuwa anarejelea mabadiliko ya Mrima ya kunywa pombe. Swali la ba, anayesema maneno haya ni jasiri, thibitisha kwa hoja tano. Kwa hivyo unaambiwa uonyeshe kuwa Mangwasha ni jasiri. Kwanza anaonyesha ujasiri pale anapojitahidi kwa jino na ukucha kuiokoa ndoa yake kutoka kwa Sangilu ambaye alikuwa ameisambaratisha. Na tunaona ujasiri huu kwa sababu anamsaka mumewe Mrima kwenye mabanda ya uuzaji pombe na kukabiliana na walevi, na utapata ukurasa 34 hadi 36. Pia tunaona kuwa ana ujasiri kwani anaandamana na Lonare, Sauni na wengine kumsaka mumewe Mrima Majaani, sehemu ambayo inajulikana kama ni mahali pa hatari, kwa sababu sehemu hiyo ilijulikana kama yenye kuishi watu waliokuwa wametindikiwa kimaadili. Pia ujasiri unaonekana wakati Mangwasha anachukua ile barua Chifu Mshabaha na kwenda kuirudufu kinyume na idhini yake, na ndio maana wanaweza kupata ule ushahidi wa kesi yao ya ardhi. Kwa hivyo kule kuchukua ile barua na kwenda kuirudufu ni ujasiri, kwa sababu hata ndio inawezesha kupata ule ushindi wa kesi dhidi ya sehemu ya Matango kuwa yao. Pia ujasiri mwingine unaonekana wakati ambapo Mangwasha anamkabili Chifu Mshabaha kwa ujasiri na kumwita mkabila mkubwa wakati ambapo anafutwa kazi, ukurasa za 136. Tofauti na wafanyikazi wengine wanapofutwa kazi kuondoka au kuanza kushikwa na huzuni, yeye mwenyewe anamkabili Chifu Mshabaha. Tano, ujasiri unaonekana wa Mangwasha unaonekana anaposimama mbele ya kaumu ya watu na kuwahamasisha Waketwa wenzake warudi katika ardhi yao ya Matango. Tunaona hapa hakujali kuwa vile vitisho vya kupokonywa ardhi yao. Yeye mwenyewe aliwaambia wafanye nini? Waondoke warudi kwao, yaani sehemu hiyo ya ardhi yao ya Matango, kwani hiyo ilikuwa haki yao. Kusema pale mbele ya watu inaonyesha ujasiri mkubwa na kuwaeleza vile. Pia Lonare anapopatikana pale nje ya nyumba yao baada ya kutekwa nyara, tunaona Mangwasha anamkimbilia licha ya kwamba kulikuwa na umati mkubwa na kuna aliyejaribu kumsongelea kutokana na hofu iliyowapata. Tunaona yeye anamkimbilia. Na pia tunaona ujasiri mwingine wakati ambapo Anaungana na wanaume kama vile Lonare, Sangura na Sauni ili kuikomboa nchi yake kutoka kwa utawala dhalimu, bila kujali kuwa anavuka ile mipaka ya utamaduni, kwa sababu mwanamke hapaswi kuzungumza hadharani, hapaswi hata kusikilizwa yeye au kuzungumza. Yeye anapaswa kufanya nini? Kusikiliza.